Naam, mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, ripota kwa nguvu Mikandaba. Na leo hii na ripoti nikiwa katika kijiji cha Sangarani, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Nini ambacho kimenifikisha huku leo hii tutaweza kukisikia hapa nikiwa na mwenyeji wetu ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Sangarani. Kuna visa na mikasa na mikaka vikiwa vinatokea sana katika jamii zetu. Tutazungumza na mwenyekiti, atatueleza hasa kisa hiki ambacho inasemekana kuna mwanamke mwenye umri mkubwa ameweza kutembea na mtoto, tunaweza kusema hivyo kwa sababu ni anasoma shule ya msingi na inasemekana kwamba yuko darasa la sita. Tutasikia kinagaubaga hichi kutokea kijiji cha Sangarani.
Kwa jina naitwa Abdalla Hassan Sule, ni mwenyekiti wa kijiji cha Sangarani. Jana ilikuwa majira ya saa 2. Nilikuwa mimi na mheshimiwa mmoja Bwana Chinga ambaye ni mzazi wa mtoto wa kiume. Tulikuwa tunajadili kuhusiana na masuala ya maisha. So ukiangalia mwaka huu korosho kidogo zimetuangusha. Maua hakuna. Ile kabla hatujamaliza mazungumzo yetu, alifuatwa na kijana mmoja akiwa anamuita Chinga Chinga, anakuita Bwana Nyome. Ananiitia nini? Mimi sielewi. Lakini anakuita uende nyumbani kwake. Nikamwambia hebu simama kwanza. Anaitiwa kitu gani? Shomari amekutwa ndani mwa Nyome. Kwa hiyo sasa ndo anampiga, kwa hiyo anakuhitaji uende.
Huyu Nyome ni nani? Tukimsema Nyome.
Nyome ni mume huyo binti.
Ah, okay, sawa.
Akanambia mwenyekiti twende, nikamwambia hapana. Wewe nenda kwa kuwa umeitwa. Kwanza wewe kafuate wito. Kama kuna tatizo mimi nakusubiri. Sawa. Nimekaa baada kama dakika 5 hivi. Nikawa sasa pale tulipokaa nilikaa pale kwenye mwembe. Naanza kusikia twende kwa mwenyekiti. Twende kwa mwenyekiti, twende kwa mwenyekiti. Nikasema hao ni wageni wa kwangu. Lakini sitambui kusema je alimkuta huko Nyome nyumbani kwake. Kwa jina rasmi ni anaitwa Bwana Saidi Mola Kimwaga. Ila kwa sisi tushamzoea jina la utani. Unajua huko pwani majina ya utani yanavuma sana kuliko majina ya asili.
Yes, kuliko yale majina ya kuzaliwa, yes.
Nikasema kwa kweli mgeni anakuja kwangu. Je, huyu Bwana Nyome kai alikuwa akamfuma huyu anamwibia? Lakini kama anamwibia mbona mtoto mdogo kanamwibia nini? Nikasema ngoja kwa nijiandae niende nyumbani. Nisubiri ugeni unafika.
Ukoje?
Ukoje?
Yeah.
Mara ghafla ule ujio kwangu haukufika. Uliishia katikati. Lakini muda si mrefu nikamkuta yule kijana anatoka mbio akiwa kifua wazi anakimbilia nyumbani kwake. Baada ya kama dakika kadhaa hivi akawa anakuja na panga, anasema na mimi sikubali. Sikubali, sikubali. Kwa kuwa wanakijiji wengi walimkimbilia kijana na kumdhibiti, unaenda wapi? Mimi sikubali na mimi sikubali. Wakamdhibiti, wakamrudisha. Bahati nzuri baba yake mzazi alikuwepo na mama yake mzazi akawa anatoka kule anakuja. Anaanza kusema kwamba mimi sikubali, sitokubali, sitokubali. Ukiwa maeneo ya nyumbani. Nikamuuliza kwani bibi imekuwaje? Kwa sababu kwenye uzao ni bibi yangu. Imekuwaje? Ananiambia Mwajuma huyu tabia yake nimeshaichoka. Nilishapeleka usemi nyumbani kwao. Lakini hasikii, bado anaendelea tu na mwanangu. Kwa hiyo mimi sitolizika na hili. Mara muda akarudi tena. Alivyorudi anasema na mimi leo sikubali nikafe naye. Hawezi kunipiga namna ile. Kwa nile mtoto siwezi kukubali.
Anasema hivyo ni mtoto sasa. Yeah.
Pale kulikuwa na mjomba wake bwana kuitwa Hamisi bwana Kumbua, akamwambia hapana, rudi nyumbani. Ikabidi pale atumie amri kama ya mzazi kwa kumtisha na bakola, kweli akarudi. Baada ya hapo yule bibi akasema mimi bwana, mimi leo sitokubaliana na hili kwa sababu hii hali itafanyaje? Itajirudia na mimi mwanangu bado anasoma. Kwanza sitambui mpaka hivi sasa umeanza muda gani? Leo inafikia hatua mwanangu anakuja kuonekana ndani. Haya masuala ya uuaji mimi sitaweza kulizika nayo. Mwenyekiti, nipe barua niende polisi sasa hivi. Nikamwambia kwa saizi huu ni usiku. Kwanza huyu mtoto ana hali gani? Kwanza kamwangalia yule mtoto, je, ana hali mbaya au hali ya kawaida? Kweli akaenda. Baada muda akarudi akaniambia kwa leo anaendelea vizuri. Kwa hiyo nipe barua niende polisi. Nikamwambia kwa saizi tena ishafika saa 5. Nikupe barua saizi utaenda saa ngapi? Wewe nenda kalale, asubuhi njoo uje kuchukua barua unayokusudia. Sawa. Kweli asubuhi akaja.
Mwenyekiti, mimi naomba barua. Nikamwambia sawa, huyu mtoto kweli uliofanyika si sahihi.
Mm.
Na najua ni kosa. Lakini huyu mtoto naye analelewa. Una wazazi, wewe una wazazi wenzio.
Mm.
Baada ya mume na mke. Huyu mtoto ni mwanafunzi.
Yeah.
Hii taarifa shuleni kwanza imeshafika au bado? Akasema taarifa ya shuleni bado sijafikiza. Nikamwambia basi kwanza nenda shuleni katoe taarifa, alafu huko hiyo barua unayokusudia mimi nitakuandalia. Kweli akaenda huko. Taarifa aliyopewa huko akaniambia taarifa nimefikiza, lakini mkuu wa shule hayupo.
Mm.
Kwa mimi nahitaji barua kwanza niende nikampime. Je, hana ukimwi?
Mm.
Nikamwambia sawa, barua itapatikana, lakini mimi leo nikikupa barua uende ukapime, alafu nikupe tena barua ndio uende polisi, hilo litakuwa haliwezekani.
Mm. That is,
Cha msingi unahitaji nini? Barua ya kwenda polisi au unahitaji akapime?
yeah.
Mimi nataka barua ya kwenda polisi na nataka barua ya kwenda kupima. Nikamwambia mimi nitakupa basi barua ya kwenda polisi.
Mm.
Sawa. Nikamwandikia barua ya kituo cha Kimanzichana. Akanambia mimi Kimanzichana sina haja, nataka niende wilayani kabisa. Nipe barua niende wilayani Mkuranga.
Ambapo okay, Mkuranga. Yeah.
Kwa sababu kuna kituo kidogo cha Kimanzichana hapo.
Mm.
Kwa hiyo akasema mimi hiki sina haja nacho, nataka niende wilayani Mkuranga.
Mm.
Nikamwambia okay, haina shida. Nikamwandalia barua. Baada ya kumwandalia barua nikamkabidhi. Kwa hiyo taarifa yangu kifupi ni hii. Hilo swala lipo na limetokea au lilitokea.
Mm. Sawa, na labda pengine tunapozungumzia huyu mtoto ni kweli yuko darasa la sita na pengine umri wake ukoje?
Mtoto eti vijana yuko darasa la 6 la 7? Yuko darasa la 7.
Na sawa.
Umri wake anafanana na huyu.
Kwa tunakadiria inaweza sifika hata miaka 15,
Ana miaka 14.
miaka 14.
Kwa taarifa ya mzazi wake.
Okay, sawa. Na mbali ya wewe kuambiwa labda uandike barua kwa ajili ya yeye kwenda polisi ama kwenda hospitali kupima afya, kuna hatua nyingine labda ikiwa kama serikali ya kitongoji katika eneo hili ushaichukua ya mwanzo juu ya huyo anayetuhumiwa?
Kiuhalisia hatua yote bado sijachukua kwa sababu ni kuandika barua tu na kumkabidhi. Muda si mrefu nadhani uliona kuna ugeni hapo ulinifikia.
Yeah.
Kwa sababu sisi kidogo tuna jengo letu la zahanati tulihitaji msaada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado sijachukua hatua yoyote na nyinyi mnafika.
Lakini mtuhumiwa yupo na labda ni mke wa mtu ama
Yupo. Ni mke wa mtu.
na ni mfanyakazi.
Mke ni mfanyakazi wa mgahawa, mume ni mfanyakazi wa TV. Kwa hiyo shughuli zao wanazozifanya ziko karibu zaidi.
Sawa, lakini matukio ya namna hii labda pengine katika hiki kitongoji cha Sangarani ni kijiji ni kikubwa sana ni Sangarani, sio?
Hapana, hiki si kitongoji bwana. Hiki kijiji. Sana. Sangalani.
Sawa. Matukio ya namna hii huwa yapo mara kwa mara, ni kawaida ama
Kiukweli nikiubisha ukweli itakuwa bado ni mgonjwa wa kisaikolojia.
mm, mm, mm,
Haya matukio kwa kawaida yapo.
mm.
Ila katika uongozi wangu ni mara yangu ya kwanza kukutana nalo.
Kukutana.
Hususan la kuonekana mtu yuko ndani, ni mara yangu ya kwanza.
Mm. Lakini hakuna jitihada zozote za kusema pengine kuna vitu ambavyo mshavifanya ili kudhibiti vitu vya namna hii, japokuwa ni uongozi wako ni wa sasa hivi.
Uongozi wangu ni mchanga, jitihada tumezifanya au tumezifanya.
Mm.
Haya mambo yalikuwa mara kwa mara. Tumejitahidi sana kukaa na wazazi. Na wazazi kiufupi wanapokuja wanakuwa na msemo wao huu mmoja.
Mm. Mmoja. Mm.
Nipe barua niende polisi.
Mm.
Kwa kuwa ni barua ni haki ya mtu, huwezi ukamzuia.
Mm. Yeah.
Naamini wazi anahisi kwamba mzazi akienda polisi kule ndo atapopata haki yake. Sasa siwezi kumwambia bwana hata usiende huko, nenda sehemu fulani.
Mm.
Hapana. Yanajitokeza na wazazi wanafika. Na kubwa wanakuja nalo la kuhitaji barua kwenda polisi kama alivyosema, kama alivyokuja mzazi huyu wa mtoto huyu.
Mm. Kwa kawaida ama mara nyingi tumezoea kuona wanamume tukiwaingilia ama wakiwaingilia wasichana hata kama ni wamama pia, lakini hii imekuwa tofauti kidogo kwa kijiji hiki kwamba wanawake sasa ndio wanawaingilia vijana wadogo. Hili limekaaje? Linaweza likaleta taharuki kidogo katika jamii.
Asi kidogo ni sana.
Eh.
Kwa sababu ni swala ambalo kwa tamaduni za kwetu halijawahi kutokea la design hii. Ila Waswahili wanasema Kila nabii anakuja na kitabu chake, huenda hiki ni kitabu kipya ndani ya kijiji.
Mm. Kabisa. Sawa, lakini tunaweza kusema kitakwimu labda katika kijiji hiki hali ikoje baina ya wavulana ama wanaume na wanawake? Uwiano uko sawa ama kuna upande mmoja unazidiwa kiasi kwamba haya mambo yanaweza kutokea?
Kitakwimu, kiuhalisia wavulana ni wengi kuliko wanawake, lakini hii ni huruka kama ngozi, huwezi kuibadili. Hii ni huruka ya mtu, sababu hata kama wavulana ni wengi, lakini mbona wasiyesoma ni wengi zaidi kuliko wanayesoma? Kwa hiyo mioyo yenye tamaa na kila mmoja na matamanio yake. Kuna nafsi njema na nafsi mbaya. Huenda hizo nazo zikawa ndani ya nafsi mbaya au chafu.